Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murua ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali. Hivi karibuni kumekuwa na sintofahamu, japo upande mwingine ikiwa ni ishu ya furaha kabisa kwa Diamond Platnumz juu ya namna ambavyo amepambania penzi lake na Zuchu. Mpaka sasa tunaona kabisa mama anafungua moyo na kuunga mkono harakati za mtoto wake na kuunga mkono kile kitu ambacho kinafanywa na mtoto wake, kwamba kwa namna moja ama nyingine kumbe alikuwa sahihi kabisa kumpenda Zuchu, na ni kama zimetoka baraka zote hivi sasa kwamba tayari ameshaunga mkono au watu waendelee ama wawe sambamba, wawe na maisha yao. Sasa huku upande wa pili Zari the Boss Lady na yeye bwana ni kama anazidi kuwa mtamu kwa mujibu wa maneno ya watoto wa mjini, kwa sababu amezidi kunoga na amezidi kupendeza zaidi. Sasa hivi karibuni alishare moja kati ya video ambayo inamuonyesha akiwa katika maungio yake mapya, umbo lake moja matata kabisa ambalo inasemekana amelitengeneza. Siwezi nikathibitisha hilo, ila kwa stories zilizopo ni hivyo kwamba ni umbo ambalo limetengenezwa hivi karibuni kwa ajili ya kumfanya Zari the Boss Lady awe na muonekano mpya kabisa, awe na muonekano wa kuvutia na stuff kama hizo. Sasa kumekuwa na maneno mengi sana kwamba Zari saizi amerekodi hiyo video na kuposti ili mradi kumuumiza akili, kumuumiza moyo Zuchu, lakini pia kumkatisha tamaa Zuchu, kwa sababu wanafahamu kwamba Diamond Platnumz hachomoki kwa Zari the Boss Lady, kwamba yeye hawezi kumwacha hata kidogo. Lakini pia watu wengine wamekuwa wakiunganisha matukio kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wana udhaifu mkubwa sana kwa Zari. Wengi tunafahamu kuna moja kati ya filamu ambayo inaendelea, tuseme ni kama reality show ambayo inaendelea Netflix saizi, ambayo inamhusu Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady, na wamekuwa wakizungumza mambo mengi sana yanahusu urafiki, family na stuff kama hizo. Lakini katika ile filamu bana, anaonekana Diamond Platnumz kuwa mnyonge muda wote. Kwanza ni kutokana na lugha ambayo inatumika ya Kiingereza, mwamba kidogo inakuwa ni tabu kidogo. Si unajua ni lugha ambayo si ya pili wala si ya tatu kwetu. Lugha ya Kiingereza ni lugha ambayo tunakuja kuikuta ukubwani, kwa hiyo inampa kwanza tabu. Lakini pia anaonyesha udhaifu wa hisia kwa Zari kwamba haijalishi wapo katika mazingira gani, so ni kama moyo wa Diamond Platnumz bado upo kwa Zari. Lakini sasa Zari yeye anachosema kwamba hana tatizo na Zuchu na wala hapendi kuhusishwa na mambo ambayo yanamhusu Diamond Platnumz wamuhusishe yeye, kwa sababu yeye anajua kwamba mara nyingi amethibitisha kwamba wao wamebaki kuwa marafiki na Diamond Platnumz, lakini anafahamu kwamba Diamond ni kwa namna gani anawapenda watoto wake, anafahamu ni kwa namna gani Diamond Platnumz hawezi kukaa mbali na watoto wake, hivyo hayo yote yanayosemwa yeye huwa hayamsumbui. Kuna usemi mmoja hivi wa Kiswahili watu wanasemaga mara nyingi sana kwamba wazazi huwa hawaachani, kwa sababu hata mkichukiana kuna kipindi mtoto anakuja kuwaunganisha. Tunahitaji let's say labda matumizi ya mtoto na stuff kama hizo, ndio kitu ambacho kinafanyika kwa Diamond Platnumz. Sasa wanasema kuna usemi mmoja hivi wa utani mtaani, watu wanasema ukioa mwanamke ambaye tayari ameshazaa mtoto na baba wa mtoto huyo yuko hai alafu hajaoa, ujue tu kwamba namna yoyote ile kuna nafasi kubwa sana ya huyo mkeo kurudi kwa mzazi mwenza. Kuna nafasi kubwa sana ya huyo mtu wako basi kuwa karibu na mzazi mwenza. Ni kwa nini? Hii ni kutokana na ukweli na uwazi kwamba kuna nguvu kubwa sana ya ushirikiano kati ya wazazi wenza, kwa sababu pindi mtoto jambo lolote litamfika, mtu wa kwanza kufikiriwa ni mzazi mwenza. Na ndio maana watu wengine wanasema miongoni mwa mahusiano ambayo Zuchu anatakiwa kuwa makini sana ni haya, kwa sababu bora hata kwa Tanasha Donna tumuone Diamond Platnumz mara kwa mara na yule mtoto, lakini si kwa Zari. Zari ni moja kati ya watu ambao wamekubali kila kitu kwamba yes, Diamond Platnumz ni playboy na yeye anajua namna ya kuishi naye, na anasema Zari the Boss Lady anaweza kawa ni moja kati ya wanawake ambao Wameshare moments nyingi sana na Diamond Platnumz, na ndio maana anamfahamu nje ndani. Ni kama ana uwezo wa kumvumilia vitu vingi sana ambavyo hata wengine kwa namna moja ama nyingine hawawezi. So hiki ndio kitu ambacho watu wengi wanamwambia Zuchu, kuna umuhimu wa kuwa makini sana. Lakini yeye anasemaje Zari? Mara nyingi pia naye anajinadi na kusema kwamba Chibu de Chibu Dangote Simba himself hawezi akachomoa kwake. Kiuhalisia tukiangalia moment ambazo wamekuwa nazo Zari na Diamond Platnumz zilikuwa ni moment nzuri sana. Kakaa Tanzania, wameishi Tanzania maisha mazuri, lakini pia kumzalia watoto wawili wazuri kabisa fasta fasta ilikuwa ni fahari na faraja iliyoje. Bibi alikuwa anatamani kuona mjukuu muda mrefu sana, na Diamond Platnumz mwenyewe alikuwa anatamani kuwa na watoto muda mrefu sana. So kitu kizuri na kitu pekee ambacho aliona ni cha kukifanya basi ni hiyo, kupata watoto akiwa na Zari. Kwa mbali na kuwa na Zuchu, bado heshima ambayo Diamond Platnumz huwa anampa Zari ni kubwa, ni kubwa sana kama mzazi mwenza. Na hapo twende mbele turudi nyuma, bado nitazidi kumpongeza Diamond Platnumz na watu wengi wanampongeza katika hilo, kwa sababu anapenda watoto wake kupita kawaida. Japo hapo hapo udhaifu wa kupenda watoto ndipo wengine wanapokuja kumcriticize na kusema sawa, anapenda watoto lakini anapenda zaidi watoto wa Zari kuliko watoto wa wanawake wengine ambao wamezaa nao. Hapa nikimaanisha kuna mtoto wa Hamisa Mobetto haonekani kuwa naye karibu kama ilivyo kwa watoto wa Zari. Kuna mtoto wa Tanasha Donna haonekani kuwa naye karibu kama ambavyo yupo karibu na Zari. Na anasema pia kuna mtoto mwingine ambaye mama yake hapendi huyo mtoto afahamishwe kwamba Diamond Platnumz ndiye baba yake halisi, ndiye baba yake mzazi. Kwa anasema kuna uwezekano akawa na watoto wengine mbali na hawa ambao tunawafahamu sisi wanne. So ukizungumzia, ukijaribu kuvaa viatu vya Zuchu, ni moja kati ya mabinti ambao wanatakiwa kuingia katika hii ndoa kama kweli itakuwepo, akiwa na hekima kubwa, lakini akijua fika kuna mtu anaitwa Zari the Boss Lady. Lakini pia nadhani umeona picha hapo mbalimbali Zari akiwa amekumbatiwa na staff kama hizo, naye tayari alishaweka wazi, alishaonyesha mahusiano yake mapya kwamba kwa sasa ana date kijana fulani hivi ambaye ana pesa yake, ana kiburi chake cha hela, na ndo yupo naye mara nyingi sana. Yes, amemwonyesha saizi sura yake kwamba huyo ndo mtu ambaye yupo naye kwenye mapenzi, japo mwanzoni alitudanganya kwamba ni just a friend, ni rafiki yake wa kawaida tu, ni brothers hivyo, lakini baadaye tukaanza kuanza taratibu watu wanaanza kukiss na tunaona videos watu wakikumbatiana na stuff kama hizo, huku pia akiandika caption ambazo zinaashiria mahusiano kati ya watu hao. So hii ni kama Zuchu ni wake up call kwa upande wake kwamba aende mbele arudi nyuma, afahamu kwamba kuna mtu anaitwa Zari, muda na wasaa wowote anarudi kwake, na ndio maana anasema Diamond Platnumz kwake hachomoi kwa sababu tayari ana watoto naye, na ni watoto ambao anawapenda kupita kawaida, lakini hata wao wenyewe bado wanapendana japo tunaambiwa wamebaki as friends. So nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment yako hapo. Je, Zari yuko sahihi au amwache mtoto aendelee kufurahia nafasi yake? Na kama hayupo sahihi ni kwa nini? Na kama yupo sahihi kwa nini vile vile? Acha comment yako na mimi nitajibu moja kwa moja. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, kubonyeza alama ya kengele itakayokujia ili uwe wa kwanza kupata kila updates tunapopandisha hewani, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo, huku Instagram tukitumia jina hilo hilo la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.